Na rais wa ajabu haijawahi kutokea. Naomba nirudie. Tuna rais wa ajabu haijawahi kutokea. Tumekuwa na matatizo ya njaa yanayosababishwa na ukame au mvua kubwa, sababu hii au ile, miaka mingi tangu tumepata uhuru. Na marais wetu wote waliomtangulia mtakatifu huyu hawajawahi kuona aibu kusema tuna njaa, tusaidiwe, watu wetu wasife njaa. Huyu ni wa kwanza. Huyu ni wa kwanza kutamkia Watanzania wenye njaa kwamba hatatoa chakula kwa sababu serikali haina shamba. Kikwete, serikali ya Kikwete ilikuwa na shamba? Serikali ya Mkapa ilikuwa na shamba? Serikali ya Mwinyi ilikuwa na shamba? Ya Nyerere ilikuwa na shamba? Tuna rais wa ajabu kweli kweli, na tukiendelea kumnyamazia nchi hii itaangamia kama haijaangamia tayari. Taifa lina njaa. Serikali ya Magufuli imenunua tani 90,000 tu. Kikwete mwaka juzi alinunua tani 450,000. Magufuli amenunua tani 90,000 tu. Tunakabiliwa na upungufu wa chakula, watu wana njaa, kuna ukame, mifugo inakufa. Rais anasimama hadharani anatoa kauli za ajabu ajabu namna hiyo. Mkimnyamazia nyie waandishi wa habari na wanaomiliki vyombo vyenu, haya maafa yatakayowafika Watanzania, damu hiyo ya Watanzania itawahusu vile vile. Nilisema siku moja, rais huyu kwa mambo yake anastahili kupingwa na kila Mtanzania mwenye akili. Naomba nirudie tena kwa hiki hiki tena na cha juzi cha Kagera, rais huyu anastahili kupingwa na kila Mtanzania mwenye akili. Na kumpinga rais sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Kwa naposema apingwe, sijakosa lolote kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Amiri Jeshi Mkuu anaitwa vile vile Comforter in Chief. Comforter in Chief. Comforter in Chief manake ni mfariji mkuu. Linapotokea balaa, rais anaenda kufariji waliopata balaa. Ndio maana ya Comforter in Chief. Unaenda kufariji waliokufa, waliofiwa, kwa sababu kazi yako sio tu ya kuamuru, kazi yako vile vile ni ya kuwapa watu matumaini. Magufuli wetu anadhani kuwapa watu matumaini, kuwafariji watu ni dhambi. Anafikiri kutukana watu waliopata maafa, kukejeli watu wenye maafa, kukebehi watu waliofiwa, anafikiri huo ndio kusema ukweli. Anajiita msema kweli na amesema ni mpenzi wa Mungu. Mpenzi wa Mungu huyu?